Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zuchu pamoja na shemeji yake ambaye ni mdogo wake Iddsantos au unaweza kumuita Tosi. Iddsantos bwana amejitokeza hapa kwa Zuchu baada ya Zuchu bwana kuwa ameposti wimbo wake ambao aliutoa siku ya jana, ngoma inaitwa Wale Wale, ambao Zuchu kamshirikisha Diamond Platnumz mpenzi wake Simba la Masimba. Sasa kwenye wimbo bwana anasema Zuchu kwamba sisi ndo wale wale mliotukataa mkasema hatutafika mbali, lakini kwa sasa tumejipata. Sisi ndo wale wale mliotukataa na mkasema hatutafika mbali, lakini kwa sasa tumejipata. Sasa Iddsantos ambaye ni mdogo wake Diamond Platnumz bwana akaja hapa kwa Zuchu na kumchana Zuchu kwa kumwambia kwamba sisi au nyie wenyewe ndo mnajikataga. Anasema ni sisi au nyie wenyewe ndo mnajikataga, kwa sababu Zuchu anasema sisi ndo wale wale mliotukataa, lakini Iddsantos anasema sio sisi mnatusingizia, nyie ndo waga mnajikataa. So Iddsantos bwana amemchana shemeji yake kwamba acha kusingizia waja, wacha kusingizia umma, kwamba wao ndo waga wanawakataa nyie, ni nyie wenyewe ndo waga mnajikataa. Kwa sababu tunaona jinsi ambavyo Zuchu kila siku anaandika na kudai kwamba ameachana na Simba, lakini baadaye wanarudiana tena, lakini waja hawajawahi kuwakataa, ila wao wenyewe ndo waga wanajikataa, kwa mujibu wa Iddsantos, shemeji yake na Zuchu, mdogo wake Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema afadhali mwenzangu umeweza kumchana ukweli huyo. Huyu akaja akasema wanatuchanganya hawa. Huyu akasema kwamba sema wewe mdogo mtu. Huyu akasema kwamba bora nicheke. Kwa sababu kwamba Iddsantos asante. Huyu akaja akasema si hapo sasa. Huyu akasema kwamba Iddsantos umenichekesha sana ise. Huyu akasema kwamba sema wewe ndugu yao, maana tukisema sisi wanadai tuna wivu na viherehere. Huyu akaja akasema kwamba umetuwakilisha kaka Idi. Huyu akasema kwamba Zuchu kashachanganyikiwa sana tu. Lakini sema tu bado hajajijua. Kwamba eti Zuchu kashachanganyikiwa sana tu. Sema ndo hivyo bado hajajijua. Huyu akasema kwamba kwenda huko na wewe. Huyu akaja akasema pia kwamba wafanye nini saa hii hapo usolala. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema Iddsantos we Tosi, anasema umetuwakilisha vyema waja. Kwa sababu kwamba hawa bila kiki maisha yao hayaendi, kwa hivyo lazima kila siku wakatane. Kwamba bwana Simba na Zuchu bila kiki maisha yao hayaendi. Kwa hivyo huyu hapa anadai kwamba kila siku lazima wakatane. Bila kukatana maisha hayaendi kabisa. Kwa mujibu wa mashabiki. Huyu akaja akasema kwamba bora umeongea wewe, maana tukisema sisi wengine tunaonekana wajinga. Huyu akaja akasema pia kwamba wasitusingizie sie. Akasema kwamba Iddsantos bwana, kwa sababu kwamba ila hapo bro hawa wanapenda kutuona makokwa sana. Kwamba si hapo bro, hawa wanapenda kutuona makokwa sana. Huyu akaja akasema kwamba kweli bwana, wenyewe ndo wanajikataga. Huyu akasema kwamba eti jamani, mbona wanatuingizia kwenye kesi zao, wanatuingiza kwenye kesi zao. Huyu akaja akasema eti jamani, kwa sababu kwamba hapo sasa, kwa sababu kwamba ujue umenichekesha sana kweli wewe. Huyu akaja akasema kwamba bora umeongea wewe brother. Huyu akaja akasema asante Iddsantos. Hatari kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema kwamba anasemaje? Huyu anasema album kali mpaka nimesikia kwamba album anasema kwamba album kali mpaka hapa nimesikia Antena balaa, nimechoka kipande tu kile, lakini ni hatari bado na hii. Kwa sababu kwamba anavujisha nyimbo mpaka najikuta stamani tena hiyo album yangetoa tu. Kwa sababu kwamba mbona Marioo kavujisha nyimbo mbili sijui tatu, kama kitu kikali ni kikali tu. Anasema let's wait for the album. Kwa sababu kwamba mkuacha mdomo, wewe unampenda Zuchu kila siku unamweka status, ila huku kwenye Instagram unamponda. Kwa sababu kwamba tutaambia nini watu jamani? Huyu akaja akasema pia kwamba waache viherehere.
Huyu akaja akasema kwamba pumbavu zenu ninyi, anasema mnajua kunikosha. Kwa sababu kwamba jamani, yani The Godson imetoka jana tu hapa, nyie tena mmeibuka, kaweka emoji za kulia. Kwa sababu kwamba ndo mmeungana hapa, hapana nakataa nini hiki eh? Huyu akaja akasema tulia, relax, nyimbo pambe. Kwa sababu kwamba ngoja jua litoke nijisnap na haka kanyimbo ni mtagi na Aroni piga jojo. Huyu akaja akasema pia kwamba ngoja ntulie. Huyu akasema pia kwamba nampenda Zuchu, hii nyimbo mmetupanga, kwamba hii nyimbo mmetupanga, hapana kama ngonjera jamani, sijapenda. So huyu hapa anasema anampenda Zuchu, lakini huu wimbo Zuchu na Diamond ndio wamempanga huyu. Anasema nyimbo kama ngonjera, kwa sababu kwamba simuliachana nyie. Huyu akasema kwamba hawa watu wawili hawajawahi kutabirika. Kwa hiyo usiumize sana akili yako, kwa sababu kwamba ilikuwa ni kiki ya wimbo wao. Huyu akasema kwamba umezikumbuka melody za marehemu kaka Omari Kopa nini? Huyu akaja akasema pia kwamba jikaze wewe. Huyu akasema kwamba kwa utumbo huu mwakani kwamba kwa utumbo huu mwataka mufananishe na albamu ya Mario The Godson. Huyu akaja akasema kwamba ndo maana akaitwa Mondi. Umekesha kusubiri utumbo. Haya lala sasa. Kwa sababu kwamba hakuna wimbo hapa. Anasema mmeishiwa kabisa. Wimbo gani huo? Mnachekesha. Kwa sababu kwamba sasa kulikuwa na sababu gani kuitoa hii nyimbo ambayo iko kwa album haraka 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 za nini? Ama ndio kumzibia Badi. Anasema kweli mziki wa Tanzania bwana. Kwa sababu kwamba na wewe toa kwako. Kwa sababu kwamba mbona yeye alitoa nyimbo ziko kwa album last year. Anasema yeye kuku, anasema wewe kuku uko na shida ipi?
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.